Yes, mume wake na Nicki Minaj amehukumiwa kwenda jela miaka 3 na mwaka mmoja wa kifungo cha nje. Iko hivi, mume wa rapa wa kike Nicki Minaj kutokea nchini Marekani anajulikana kwa jina la Ken Petty amehukumiwa kifungo cha miaka 3 chini ya uangalizi wa mahakama na mwaka mmoja baadaye kama kifungo cha nje kwa kosa la kuto kujisajili kwa kosa la ubakaji alowahi kulifanya mwaka 1995 ya sex offender, kesi ya sex offender kwa kumbaka binti mwenye umri wa miaka 16 huko jijini California. Ken Petty alitumikia kifungo cha miaka 4 baada ya tukio hilo mwaka 1995 na alipaswa kujisajili katika kitabu cha rekodi ya wahalifu kwa matukio ya ubakaji huko California mwaka 2020 kabla ya kuhamia mjini New York kwa mke wake Nicki Minaj. Ya iko hivi, mwaka 1995 Ken Petty alifungwa miaka 4 kwa kosa la ubakaji, kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 16. Umeona bwana. So kosa lake ambalo linamrudisha tena gerezani kwa sasa hivi kutokana na lile kosa lake. Kumbuka kwamba wenzetu wanakuwa na rekodi za matukio. Sasa yeye hakutaka kujisajili katika kitabu cha rekodi kwa matukio ya ubakaji mwaka 1995, na usajili huo ilikuwa afanye mwaka 2020, ndipo alipokuwa anahama kutoka jijini California kuja mjini New York kwa mke wake Nicki Minaj. So kesi hiyo ndio imemrudisha tena gerezani miaka 3 plus mwaka mmoja kifungo cha nje. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Tupo Media. Tufuatilie pia katika Instagram yetu, Facebook yetu. It's your boy Lil Drizz. Ciao.